Watu pigo la sita na saba. Ezekieli 38 mstari wa 18, kuja kwake Mwokozi utakuwa namna gani? Ui, wewe iragiria muthenya wa Mwathani. Kaĩ ũrĩ na haro. Hiyo siku si rahisi. Endelea tusikie hivyo.
38
Mstari wa 18 hadi 22.
18 hadi 20 ikasema hivi: itakuwa katika siku hiyo Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli,
Itakuwa katika siku hiyo. Oh, tumesikia wale wanajeshi wakienda kupigana wapi?
Israeli.
Israeli. Endelea.
asema Bwana Elohim, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu,
Asema Bwana wa majeshi. Maniũrũ-inĩ ma mwene hinya nĩakaraka, nĩakahiũkĩrwo Mwathani. Bwana wetu atakasirika, hasira yake itapanda. Endelea.
kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena, hakika katika siku ile kutakuwa tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli.
Katika wivu wa Bwana, katika moto wa ghadhabu yake amenena akasema hivi, ni mimi nimesema, andiko imejirudia.
Ni Bwana. Ndio.
Anauliza aje, andiko limejirudia?
Ndio.
Endelea, endelea.
Hey, mstari wa 20. Hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele ya uso wangu.
Hata samaki wakiwa baharini, hata ndege wa angani, hata wanyama wa kondeni, na vitu vyote vinavyotambaa juu ya nchi, hata wanadamu watafanya nini? Haleluya.
Amen.
Amen.
Watatetemeka mbele ya uso Koguo niho agokira kati agokira.
Wangu.
Mundu ni akinaina utekuona mundu, si watakuwa akimuona ili watetemeke. Umefika mstari wa 22.
Ikaendelea kusema mstari wa 20. Ehe, nayo milima itatupwa chini.
Hiyo andiko imefanana na Ufunuo.
Ndio.
Ndio.
Milima kama Menengai inaanguka, hata longo na longo na huyu hata Ngong hiyo zitaangushwa. Endelea.
Na magenge yataanguka.
Na nini kingine itaanguka?
Na magenge yataanguka.
Magenge yataanguka.
Na kila ukuta utaanguka chini.
Acha hizi kutoa watu wanafurahia, zitaanguka chini. Endelea.
21 ikasema, nami nitaita upanga uje juu yake
Ataleta upanga uje juu yake
katika milima yangu yote,
katika milima yangu yote, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana Elohim, na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake.
Oi, ngoja kidogo. Watu walikuwa wameenda kupiga Jerusalem, wakakumbukana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kupiga, watapigana.
Kupigana.
Upanga utachukuliwa, mtu atachukua panga apige mwenzake. Rudi hapo tena, upanga utainuliwa.
Nami nitaita upanga uje juu yake
Nami nitaita upanga uje juu yake
katika milima yangu yote,
katika milima yangu yote.
asema Bwana Elohim, na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. 22.
Watapigana wenyewe kwa wenyewe. Endelea.
Nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitainyesha mvua ifurikayo.
Atahukumu kwa tauni, kwa damu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Imeshikana na mvua ya Ufunuo
Ndio.
Ndio.
ifurikayo yana mawe.
Yes. Ndio.
Saizi gani mawe?
Uzito wa kilo 50.
Patie zawadi huyo mzee. Huyo mzee ako right hapa. Pako vipi? Mtolee siku moja upatie yule mzee. Asante, ubarikiwe sana na Bwana akuepushe kwa hiyo mvua.
Amen. Amen.
Hata nami pia hiyo si mvua mchezo.
Amen. Amen.
Tolee sweet moja upatie yule mzee. Asante. Ũndũ ũcio nĩ wanyitana. Atiguo. Haya, twende sasa. Wanajeshi watakao kuwa wameenda kupigana Jerusalem, wenyewe watapigana wenyewe. Rudi.